Subscribe Mwananchi Digital.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuna exclusive interview. Mimi langu jina naitwa Elia Solomon, kulia kwangu ni kiungo wa Azam Frank Domayo maarufu kama Chumvi. Bana, mambo vipi bwana?
Poa, ni mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko fresh.
Umepoa hivi?
Yeah?
Umepoa.
Niko fresh.
Bana, Frank, wengi wamekufahamu ukiwa Yanga na sasa hivi unatamba ukiwa na Azam. Kwa asiyekufahamu, haso zako ulianzia wapi?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba mimi nimeanza mpira kitambo sana kipindi niko shule. Nakumbuka niko naishi Tabata. Kuna kocha mmoja anaitwa Ticha Makuka. Ndio kipindi kile tunacheza cheza mipira hii ya Uswahilini Uswahilini, ametusaidia sana. Baada ya hapo nikacheza klabu kama mbili tatu hivi za Uswahilini, zilikuwa Soba, Emima. Ilikuwa ninatunza vijana sana vizuri. Tukaenda East Africa, nakumbuka na Emima, kocha Kiondo tumeenda naye Emima East Africa. Naweza nikasema kwamba baada ya hapo nilipotoka kwenye hizo Soba na Emima nikabahatika kwenda Twalipo. Twalipo pale walikuwa wanachukua timu ya B ya JKT Ruvu, ndio ilikuwa inatumia uwanja ule pale Twalipo. Nikaenda pale, nakumbuka mchezaji alinifanikisha kwenda pale alikuwa ni Haruna Ado. Akaongea na viongozi wa Twalipo, nikakutana na Ticha Beka, Ticha Medadi, wakanisaidia. Nakumbuka nikafanya vizuri pale, nikabahatika kucheza kwenye World Cup. Kabla ya kucheza World Cup nilicheza pia Coca-Cola kupitia pale, kwa sababu umri wangu ulikuwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa naweza kucheza World Cup pamoja na Coca-Cola.
Ni Haruna Moshi.
Haruna Adolf alikuwa JKT Ruvu, kwa sababu alikuwa JKT Ruvu, kwa hiyo na ile timu Twalipo ilikuwa ni timu ya Ruvu B. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuongea na makocha pale, na mimi nikaenda nikaonyesha kipaji changu, nikabahatika kucheza kwenye World Cup. Baada ya kucheza World Cup nakumbuka timu ya taifa ikachaguliwa kupitia yale mashindano. Nakumbuka tulikuwa na kocha Julio, kulikuwa na safari ya kwenda Misri kitu kama hicho kwa miaka hiyo. Kwa na vita hivi hapa na pale, ile timu ikavunjwa. Tukaja tena tukaitwa tena timu ya under 23. Nikapita kwenye mchujo dakika ya mwisho kabisa. Kipindi cha Julio, lakini timu ikasafiri kaenda kucheza na Cameroon, nakumbuka kitu kama hicho, wakaenda wakarudi hapa, mimi nikaachwa pembeni, sikukata tamaa. Ikaja sasa kwa sababu nimecheza hadi under 23, timu ya JKT Ruvu wakaamua kunipandisha kwenye timu kubwa. Baada hapo nikakutana na Charles Kirinda na wachezaji wengine wa pale JKT Ruvu, kina Mwenye Kazi Moto, kina Ado ambao walinipeleka JKT Ruvu B. Nikapata experience ya kutosha, nikabahatika kwa sababu nilikuwa namalizia msimu, nikabahatika kwenda kusafiri na timu tu kwa mara ya kwanza. Nakumbuka mara ya kwanza nilisafiri nikaenda Tanga, chini ya Charles Kirinda. Sikubahatika kucheza ile mechi, nilisafiri, nilikuwa niko vizuri, lakini kocha Charles akaniambia kwa sababu wewe ndio unaanza mechi yako ya kwanza na ya mwisho, tutaangalia baadaye msimu utakapoanza tukuandae vizuri tuweze uweze kucheza ligi kuu. Nashukuru Mungu, msimu huo ulivyoisha, msimu ulivyoanza upya sasa nisha nikuwepo kabisa kwenye timu ya JKT Ruvu ambayo nilikuwa natumia kitambulisho cha B kwa sababu umri wangu ulikuwa bado mdogo. Nakumbuka nimecheza na namshukuru Mungu kwa sababu nilianza na mazoezi na timu, kwa hiyo walinijenga vizuri mazoezi ya bichi, mimi nilikuwa niko vizuri. Nakumbuka mimi mechi nyingi nilikuwa nacheza Dar es Salaam. Charles Kirinda alikuwa anatumia sana mechi za Dar es Salaam, mechi ya Simba, Yanga, Azam zote kwa misimu hiyo nilikuwa nacheza, lakini mikoani nikienda ananiambia kwa sababu uwanja umekuwa sio mzuri nini na nini na umbo lako, anakuaga ananiweka tu nje. Ikaenda kaenda sasa ya kipindi kile sasa niko JKT Ruvu, tulikuwa naitwa ile timu ya under 20 tukiwa na kocha Kim Poulsen. Nakumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya kuitwa timu ya taifa mara kwa mara nikawa nacheza, naenda huku timu ya taifa huku narudi timu B ya JKT Ruvu, nacheza na timu ligi kuu, nikiwa na B, yani mchezaji wa B lakini nacheza ligi kuu nikitumia na kile kitambulisho cha B. Nikaenda mwisho wa siku sasa, kama unakumbuka, Kim Poulsen akapandishwa timu kubwa. Ilikuwa ni timu ya taifa kubwa, baada ile Kim Poulsen mkubwa kuondolewa, sijui na TFF, sijui ilikuwaje. Kwa hiyo baada ya kupandishwa akachukua wachezaji kama watano hivi kutoka wadogo, kwa sababu kuna baadhi ya mazoezi alikuwa anatoa, sisi ndio tulikuwa tunajua. Tumepandishwa kama kwa yani kama kutoa mifano na kuweza kuchangia ile baadhi ya mazoezi ili watu wale wakubwa, timu kubwa waweze kuyafahamu. Kwa hiyo baada ya kuitwa, nakumbuka niliitwa, tulipandishwa mimi Domayo, Msuva, Ulimwengu, kipindi hiko Singano, na Edward Christopher, kitu kama hicho. Tukapandishwa tukawa kabisa kwenye timu ya taifa kubwa. Nakumbuka tukaenda mazoezi kwa tunafanya, kwa sababu kocha akaangalia mazoezini na ile mifumo anavyoiweka. Nashukuru Mungu, mara kwanza kabisa mechi ya Gambia ndio mechi yangu ya kwanza ya timu ya taifa wakubwa. Nakumbuka taifa pale kocha akaniamini akanipa namba 6. Kwa hiyo baada ya kucheza ile mechi na Gambia, Watanzania hapo ndo wakaanza kuniona. Kipindi hicho nishacheza sasa mechi nyingi tu. Unajua timu ya taifa watu wengi ndio wanaangalia. Kwa hiyo baada ya kucheza ile mechi ya Gambia, mechi ya kwanza, ndio Watanzania sasa wakaanza kuniona kwamba huyu mchezaji gani, ndio kunifuatilia hivi na hivi, ndio Simba, Yanga, Azam zote zikawa zinanyemelea. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa naendelea kucheza timu ya taifa. Nakumbuka na experience nikawa napata hivyo hivyo, naenda mwisho wa siku nilipomaliza ule msimu sasa nilikuwa na JKT Ruvu, nikapata shavu kuitwa kwenda Yanga. Baada ya Yanga nikacheza baada ya miaka miwili. Nashukuru Mungu nimetoka Yanga nimekuja Azam, kwa hiyo hadi sasa hivi niko Azam.
Nikurudisha nyuma, Domayo. Ndio kufanya interview na Msuva, kaniambia pesa yake ya kwanza kabisa kwenye usajili aliipata akiwa Moro, aliamua kwenda kupeleka kanisani ili kama baraka ya mambo yake kwenda vizuri. Upande wako, pesa yako ya kwanza kama unakumbuka kuipata kwenye mpira ulifanya nini?
Mimi pesa yangu ya kwanza nakumbuka JKT nilikuwa nalipwa 100,000 kipindi nimepandishwa tu. 100,000 kipindi hicho shilingi yangu ilikuwa nyingi. Nakumbuka pesa ya kwanza kwa sababu unajua kwenye familia sisi tulizozaliwa kwamba mama baba hataki ucheze mpira kwa kipindi kile, anakuambia usome. Sasa sisi tulikuwa tunatoka hadi shule tunatoroka hivi na hivi ili kwenda kwenye mipira. Kwa hiyo maana pesa ya kwanza nilipopata kwanza nikampa bi mkubwa kwanza, ili ajue kwamba mpira sasa hivi ni nini, pesa unalipa. Kwa hiyo baada ya kumpa bi mkubwa ile, nikawa kila mwisho wa mwezi mimi nampelekea ila mama, kwa sababu nilikuwa bado naishi nyumbani. Kwa hiyo baada ya kufanya vile, na maana yeye ikamjengea kwamba hata ile kukukumbusha bwana, nenda mazoezi, nenda fanya hivi, kwa sababu ashaona kuna mafanikio. Kwa hiyo mimi nakumbuka pesa yangu ya kwanza nilimpa mama.
Tuzungumzie game ya kwanza sasa kucheza ligi kuu Tanzania bara. Ile pressure kwamba unajikuta kwenye line up upo, yani ulikuwa unafikiria nini kichwani na performance ilikuwaje?
Mechi ya kwanza siku zote, kwa sababu nakumbuka kabisa kabla ya kucheza JKT Ruvu nilikuwa nacheza kwanza timu ya under 20, under 20, under 23 nilikuwepo. Kwa hiyo Ruvu wananiita, walikuwa wanasikia jina langu. Bwana kwenye mchujo ule, unajua under 20 kuna mchezaji Frank Domayo kutoka JKT Ruvu B. Kwenye mchujo sijui watu wangapi kapita. Naenda Domayo kwenye mchujo sijui wamepita. Kwa hiyo mwisho wa siku nipo kwenye watu 23, wakaniuliza huyu dogo dogo gani, kwa sababu sikumbuka kwamba sisi tuko watu walipo huku afu wao wako kule makao makuu. Kwa hiyo wakawa wananifuatilia sasa vizuri, hadi wakawa wanamuuliza hadi Blaza Ronaldo kwamba huyu dogo gani, wakamwambia hivi na hivi, wakawa wanajaribu kuja kutuangalia kwenye mechi zetu zile. Kwa hiyo mimi naenda kule kidogo na nimecheza cheza mechi zile za timu ya taifa nini, kwa hiyo nilikuwa na uzoefu kidogo, ingawa ligi tofauti na timu zile za vijana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nilipofika pale, kwa sababu unajua JKT Ruvu kipindi kile walikuwa wanapiga sana pasi, na kama nakumbuka ile Ruvu wa kipindi kile kina mwenye kazi mope. Kwa hiyo na mara kuingia kwenye mfumo ilikuwa ni rahisi, kwa sababu unakutana na watu ambao unajua mpo pamoja, afu mazoezi tulikuwa tunakaa pamoja camp jeshini pale tulikuwa tunakaa pamoja. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni ugumu upo kwa mwanzo, kwa sababu ndio ligi yako mechi ya kwanza, lakini kwa sababu mchezaji mpira unatakiwa ubadilike kila mazingira. Kwa hiyo mwisho wa siku tukakopi vizuri, na nakumbuka kama nilivyokuambia kwamba mechi nyingi za daa mimi nimecheza. Sema kwa kipindi hiko watu walikuwa hawezi kunifuatilia kwa sababu nilikuwa bado sijacheza ile mechi ya Gambia, mechi ya kwanza timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sababu nilivyocheza ile mechi ya kwanza ndio watu wa Tanzania sasa wakaanza kunijua, lakini mechi zote kubwa Simba, Yanga, Azam kwa kipindi niko JKT Ruvu nilikuwa nacheza.
Na ulikuwa unaingia kwamba leo nitaonyesha.
Unapambana na hivyo unapambana kama ukija timu kubwa si unajua lazima uonyeshe ili nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nilivyocheza timu ya taifa ile ndio Watanzania wengi sasa wakawa wananifuatilia.
Uliondokaje sasa JKT Ruvu?
JKT Ruvu niliondoka tu kwa amani kwa sababu mkataba ulikuwa umeisha, afu nilikuwa natumia kitambulisho cha B. Kwa sababu mimi natoka JKT Ruvu bado pale niko yani natumia ule usajili ya kadi ya B. Kwa hiyo ina maana ikawa ni uhamisho wangu ulikuwa nahisi ulikuwa upande wa Twalipo. Maana Twalipo kwa sababu mimi ndio nilipotokea, na nakumbuka kama asilimia kadhaa zilienda Twalipo na zingine nasikia zilienda JKT. Yeah.
Kidogo kidogo nafahamu kwamba sasa hivi ni mchezaji wa Azam. Kidogo maisha ya Yanga alikuwa jana, tuzungumzie Azam.
Kila maisha yanakuwa tofauti, changamoto zake. Yanga nilikuwa na maisha mazuri tu. Naweza nikasema kwamba nimeishi nao vizuri, viongozi wako vizuri, kila kitu kiko sawa, wachezaji wanashirikiana, ndio maana tulikuwa tunafanya vizuri. Na Azam pia hivyo hivyo, naishi vizuri, wachezaji wako vizuri, kila kitu kiko sawa, maisha yako mazuri tu.
Nakumbuka utanikosoa kama sipo sahihi, jina la Chumvi lilivuma ukiwa Yanga. Chumvi unatokana na nini mpaka kuitwa Chumvi?
Jina la Chumvi ni kama jina la utani, kwa sababu nakumbuka kipindi kile niko nacheza ile mechi zile za mtaani mtaani zile. Nilikuwa napenda yani, kwa sababu midfield Chumvi kwanza ni kiungo. Ukumbuke kwamba kiungo muhimu. Kwa hiyo watu wakawa wanafananisha kama kiungo muhimu kwenye mboga Chumvi na mimi umuhimu wangu kwenye uwanja. Kwa hiyo ina maana wakawa wanasema huyu anatakiwa huyu kama Chumvi huyu, kwa sababu bila yeye ladha hamna nini hamna. Kwa hiyo watu wakawa wananipa jina hiyo kwa sababu ya vitu vyangu uwanjani, sio kwamba kwa sababu ya kitu kingine chochote, hapana. Ni kwa sababu ya vitu vyangu uwanjani. Kwa hiyo wakawa wananiita Chumvi Chumvi. Ikaenda ikaenda, mwisho wa siku sasa nilivyohamia Yanga, kwa sababu Msuva mimi kwa anaweza kuja mazoezini kule nyumbani Tabata ninapokaa, ambapo nilipokuambia kwa Ticha Makuka. Kwa hiyo yeye huku Yanga alikuwa juu hilo jina. Kwa hiyo Msuva akija kule Tabata ninapoishi mazoezi yale, kama kwa sababu Yanga tulikuwa tunafanya mazoezi asubuhi. Kwa hiyo jioni ile tunafanya mazoezi yenyewe uswahilini kwetu. Kwa hiyo kule sasa ili Domayo wala Frank waniiti, wananiita Chumvi tu. Kwa hiyo Msuva alipokuja siku ya kwanza akawa anasikia Chumvi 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 Chumvi. Wa vipi jina, naambia hii huku ndo anaita Chumvi kwa sababu si unajua midfield kiungo muhimu kwenye mboga, ni kama mboga vile, ni bila chumvi haiendi. Kwa hiyo ndio wamenipa hilo jina. Kwa hiyo Msuva yeye kwa sababu alikuwa kashazoea kuja kule Tabata kufanya mazoezi, kwa hiyo ile jina nayo likamkaa kwenye akili yake. Ina maana siku ya nakumbuka hiyo siku tu walikuwa washabiki wengi tu uwanjani siku hiyo, kama hivi tulivyokuja yenyewe kibao yani. Alafu nilikuwa timu moja na nani na Msuva. Kwa hiyo kwa sababu mnacheza full game, ina maana watu wanaita Domayo Domayo, lakini Msuva anaita Chumvi. Kwa hiyo wale washabiki wale wa amini wale wa nini wale kwa nje wale waandishi wa habari wote wakawa wanasikia ile jina. Kwa hiyo mwisho wa siku wakamuuliza Msuva, vipi mbona unamuita Chumvi Domayo hivi na hivi? Akamwambia jina lake Chumvi. Huko kwao kote unamuita kama Chumvi, anamjua kama Chumvi, yani hii ndio ni neno lake huko Tabata. Kwa hiyo akamhoji na kumbuka, na mimi akanihoji nikaelezea. Kwa hiyo tangu hapo sasa ndio Chumvi ndio ikawa imeanzia hapo kwa Yanga, lakini Chumvi ilianzia kitambo tangu niko Tabata.
Ugumu wa kupata nafasi kikosi cha kwanza Yanga ulikuwaje?
Timu yoyote ugumu upo. So Yanga tu peke yake, hata Azam, hata JKT, kwamba mnasajiliwa wachezaji zaidi ya 30. Na utofauti wa timu ya Yanga na Azam kwamba kunakuwa na mapro pia. Kama kipindi kile Yanga kulikuwa na mapro wengi, kulikuwa na mapro kibao kwamba ni lazima upambanie namba ili uweze kucheza. Kwa hiyo kikubwa kwamba ni kufanya mazoezi, jitihada na kumsikiza mwalimu. Kwa hiyo muhimu ulikuwepo, lazima ufanye mazoezi uwe vizuri, kwa sababu kila mtu atapewa nafasi anafanya vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kwa siri yangu kwamba nafanya mazoezi ili niweze kuwepo kwenye kikosi na kumsikiza mwalimu anataka nini, kwa sababu unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini mwalimu anachotaka huwa hauna. Kwa hiyo cha msingi ni kumsikiza kwanza mwalimu anataka nini. Kwa hiyo ndio kilichonifaidi nilichopata kama advantage, nilikuwa namsikiza mwalimu anataka nini na mimi nikawa nafanya kile anachotaka.
Kitu gani ambacho kilikusukuma kutoka Yanga kujiunga na Azam? Nakumbuka ulijiunga na Yanga kipindi ambacho ulikuwa national team.
Naweza nikasema kwamba mkataba wangu ulikuwa unakaribia unaisha. Kwa sababu muda mwingi umepita, lakini mkataba wangu ulikuwa unakaribia kuisha. Nakumbuka kitu kama hicho, na niliongea naye Yanga tu vizuri kwamba bana, mimi nataka niongeze hivi na hivi, na blaza ambao ni ticha wangu alikuwa ananisimamiaga kwa kipindi hicho, ni meja sasa hivi Ticha Beka. Akaongea naye hadi dakika za mwisho, bwana, mimi sitaki hela nyingi hivi, nataka tu hivi na niendelee kuwa na timu. Umeona? Kwa sababu ni kwa kweli natamani niongeze mkataba, lakini mkataba ndio unaisha. Umeona? Na si yani kwamba umeshaongea nao na wasikiliza wao, mimi mkataba umeisha hadi dakika ya mwisho, utafanyaje? Na timu zingine zinakuja zina nini, nikaamua. Lakini kwamba sijaondoka kwamba kwa jiras au kwa nini, kwamba nimeondoka sababu mkataba uko unaisha na lazima nisajiliwe ili niweze kucheza ligi kuu, na mimi nilikuwa nataka nicheze ligi kuu.
Mapokezi yako Azam sasa hivi ushatia wino tayari, siku ya kwanza ilikuwaje? Mapokezi ilikuwaje?
Mapokezi yalikuwa mazuri kwa sababu unajua umetoka kwenye timu kubwa na unaingia kwenye timu kubwa pia. Kwa hiyo mapokezi yalikuwa mazuri, nashukuru ushirikiano ulikuwa mkubwa. Naweza nikasema kwamba nashukuru Mungu, na nakumbuka kipindi kile tu naingia wakanitibia. Kwa hiyo yani ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana na kushukuru uongozi wa Azam kwa ujumla. Pamoja na wachezaji walikuwa na mimi bega kwa bega. Sio rahisi kwamba mtu unasajiliwa tu unaanza kutibiwa. Yaani hata kwa kutoka kwenye ndani ya moyo wangu nawashukuru sana kwa sababu hadi sasa hivi ningekuwa siwezi sangine hata kucheza mpira. Kwa hiyo kwa sababu wao wamenitibia mwanzo, na mimi kama mchezaji nimejisikia vizuri na nitajitahidi kutumia nguvu zangu nyingi kuweza kusaidia timu.
Game gani ambayo ukikaa vizuri ukifikiria unasema dai bana, game ilikuwa tough, na ilikuwaje hiyo game?
Mimi game tough nakumbuka ya timu ya taifa tulicheza na Ivory Coast. Yaani baada ya kucheza na Gambia nilikuwa sina uzoefu wa kivile kwa sababu ndio michango ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ilikuwa sijui qualify, nadhani qualify kombe la dunia. Tulicheza na Ivory Coast kule kwao kule. Nakumbuka ile game ndio ilikuwa tough kwa sababu ndani kulikuwa kumechafuka, kuna Ture, kuna Tiote marehemu, kuna kina Ebuo wote, yani wale wa Kongo, kina GERVINHO, kina Drogba wote walikuwepo.
Alafu na dimba lako chini.
Alafu dimba langu niko chini. Yaani nakumbuka ile mechi kwa sababu ndio mara ya kwanza nashikana na mkono na kina Ture, kina Didier, wanakuambia good game, yani kwanza kisa kwanza. Aise, nakumbuka yani ilikuwa kama masiala Msuva, nakumbuka kitu kama hicho, yani ile kitu yani hadi sasa hivi bado ninacho. Nakumbuka Msuva alienda kuwakagua wale Ivory Coast. Akaenda kuwakagua kwa sababu Msuva mimi nilikuwa sana rafiki yangu sana, akaenda kule akagua akarudi sasa. Yaani kama masiala akawa anasema kwa hivi, mbona mwanangu wewe? Wewe Ivory Coast uko unatetemeka huko. Unaona? Au kinyemela akaniangalia akaniambia baba, uko sio poa huko. Huko mwanangu kina Drogba anachukua misuli tu huko, si na nini huko, tujiandae kweli. Akamwambia sio poa. Kweli nashukuru Mungu tukacheza ile mechi, tulicheza vizuri. Kitu kama hicho tumecheza vizuri sana. Sema ndio hivyo tukafungwa goli 2. Na nakumbuka kuna mistake moja nilifanya. Nilipiga pasi nyuma hivi ikanaswa, ikasababisha kadi nyekundu ya Gray. Kile kitu kilinini sana, kilinitoa sana mchezoni, lakini nashukuru Mungu kocha akakaa na mimi akanijenga, akaniambia hii mistake inatokea kwa sababu ni young, kwa hiyo inatokea, akanijenga na mechi ijayo akanipa, nikaendelea na uzoefu vizuri. Nashukuru Mungu hadi sasa hivi niko sawa.
Iliwahi kutokea mazingira ukasema dah bana, ni football bana, mimi naacha nifanye mishe zingine?
Ilitokea kipindi ndio ukipata injury, wakati mwingine unaweza kufikiria mambo mengi sana. Kwa hiyo kipindi kile nilipopata injury kwenda nilipotoka tu Yanga nilipohamia Azam nikatibiwa ile. Nilipopata ile injury kubwa, nilipofanya operation nikakaa nje miezi 6. Nilifikiria tu vitu vingi vingi za mpira, yani nitarudi kweli hivi na hivi. Kwa sababu nilikuwa na imani na nilikuwa namuomba sana Mungu niweze kurudi. Nashukuru Mungu na nikafuata program kwa sababu unajua ukitibiwa kama hivyo service kidogo mazingira yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nikafuata program ya viongozi na makocha na physio, nashukuru Mungu nimeweza kurudi tu.
Ukiangalia rafiki yako Msuva yuko Morocco anacheza klabu ya DFR. Kuna Azam unafanya vizuri of course. Umewahi kufikiria kuwa na ndoto ya kutaka kupiga hatua zaidi tofauti na hapa ambapo ulipo?
Yeah, kila mchezaji ana ndoto hiyo ya kupiga hatua. Msuva huwaga na chat naye sana bwana hivi na hivi. Lakini si ndio hivyo, kila mtu anakuwa na bahati yake na jitihada pia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa sababu sasa hivi bado nina mkataba, natarajia labda mkataba wangu utapokuwa na nini lolote linaweza likatokea, kwamba nitaangalia sasa opportunity nyingine au kama hapa hapa naendelea, kwa sababu maisha ni popote. Kama sisi wachezaji tunaweza tukafanya chochote kile kwa muda wowote. Kwa hiyo ni maamuzi tu na jitihada kufanya vizuri kwenye ligi mnahusika sasa hivi, ina maana ni kufanya vizuri kwenye timu yangu ya Azam na kusaidia, mwisho wa siku tutajua tutafika vipi.
Mashabiki wengi wa mpira wameanza kuchoshwa na Simba na Yanga, wanatamani kuiona Azam ikimaliza utawala wa miamba ya soka ligi kuu Tanzania bara. Shabiki ambaye yupo katika mazingira hayo una kipi cha kumwambia?
Ni kweli inabidi tufanye jitihada kubwa sana kuweza kuwashawishi washabiki, kwa sababu Azam sasa hivi ni timu ambayo ni kubwa. Ukitaja timu kubwa Azam huwezi kuikosa. Kikubwa kwamba sisi tuweze kufanya vizuri tu. Nadhani ukifanya vizuri kila kitu kitakuwa sawa. Yeah.
Shukrani. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ni Frank Domayo ambaye tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu.
Kuhusiana na maisha yake ya soka. Nafikiri kuna vingi ambavyo umevifurahia. Kikubwa ni wewe kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata story kibao na interview ambazo zinahusu wachezaji mbalimbali. Naitwa Elia Solomon, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha interview hii niseme asante.
Subscribe Mwananchi Digital.